Hatua kubwa kwa dada yetu Hamisa Mobetto mara baada ya kuweza kuchukua tuzo ya Best Fashionista of the Year kwa mwaka 2024 mwaka 2025, na hii imeweza kumfavor kwa sababu yeye ni ambassador wa nywele, na hii iliweza kuingia kwa wale tu ambao ni maambasada wa nywele, ikiwemo kampuni ya Angel, kampuni ya Darling pamoja pia na kampuni ya Prima Afro, ambapo kampuni hizi ziliweza kutengeneza pia moja kati ya project ya kuhakikisha kwamba wanawapata washiriki ambao watakuwa nominated kwenye tuzo za mabest fashionista, na kujikuta Hamisa Mobetto ameweza kuwakimbiza na yeye kuwa top kabisa na kuweza kupigiwa kura za maoni na kura mbalimbali ambazo tayari zilikuwa zinaonekana kabisa kama moja kwa moja Best Fashionista of the Year kwa mwaka 2024 kuingia mwaka 2025. Na hata uhalisia ukijaribu kumchukua balozi wa kampuni ya Angel kwa upande wa nywele, lakini pia na balozi wa kampuni ya Darling, yani ukawaweka wote wale wote ambao wamekuwa wakihusika na utangazaji wa nywele, alafu ukamweka na Hamisa Mobetto kwenye swala zima la fashion, moja kwa moja unaona utofauti uliopo. Yani achilia mbali kwamba Hamisa Mobetto ni star, lakini ukweli ulikuwa unaonekana kwamba Hamisa Mobetto ni lazima achukue tuzo hiyo ya Best Fashionista of the Year, na ni kutokana kabisa kwamba na maandalizi ya project hii ya uandaji wa tuzo ambao umeweza kufanywa na kampuni tatu za nywele, kampuni ya Darling, Angel pamoja pia na Prima Afro, ambapo ni sawasawa pia na kampuni ya Savannah ambapo wao hawakuweza kupeleka mshiriki licha kwamba walikuwa na wao wapo kwenye mchakato wa kuchangia hoja na kuhakikisha kabisa kwamba hili jambo linafanikiwa na linaleta pia mshindi ambaye tayari ameweza kupatikana ni Hamisa Mobetto. Kwa hiyo cha msingi tukutane kwenye upande wa comment, na mimi sina la ziada zaidi ya hilo tu.